Katika kutekeleza malengo ya kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992, na sisi NCCR Mageuzi tukapata heshima au tukapata haki ya kuwa waasisi wa historia hiyo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kuwa dhumuni la kwanza la NCCR Mageuzi kati ya madhumuni 18 tulionayo, dhumuni la kwanza linasema ni kutoa hatamu za dola na kujenga jamii ya demokrasia na maendeleo. Ili tuweze kutekeleza dhumuni hili kwa vitendo kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, yani 2020, kwa kusimamisha wagombea katika ngazi zote zitakazogombewa, yaani kwenye mabaraza ya madiwani, baraza la uwakilishi kule Zanzibar, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ya rais wa Zanzibar na nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili ni kusudio ambalo ni madhumuni, ni malengo ambayo yako kwenye katiba yetu hii ya chama, na ni lengo au dhumuni namba 1. Na ukishaweka lengo mahali, dhumuni mahali, maono mahali, usipotekeleza kwa vitendo, hiyo inakuwa ni ndoto ya mchana. Kwa kuwa sisi hatuhitaji kuwa sehemu ya kuota ndoto mchana, inabidi kutekeleza dhumuni hili au maono haya ambayo yako kwenye katiba yetu. Azimio la pili kwamba kwa kuwa Tanzania ni sehemu ya dunia na dunia ina malengo 17 ya malengo endelevu ya dunia, na lile lengo la 17 linazungumzia ushirikiano au ushirika wenye maslahi mapana kwa pande zote za kidunia. Na sisi Tanzania ni sehemu ya dunia, ni sehemu ya tuliosaini malengo hayo endelevu ya dunia, na hatuna budi kushiriki kikamilifu katika kushikamana na kujenga ushirikiano na kutoa rai kwa Watanzania kuwa watulivu kwa kutafakari kwa kina na tukishirikiana kwa makundi mbalimbali na umoja wetu ambayo ndio nguzo yetu ndani ya NCCR Mageuzi, kuhakikisha kwamba nchi yetu hii ili ipate maendeleo endelevu, na sisi sio kisiwa. Hatutakubali na hatutarajii nchi yetu hii irudi kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa, na tutajitahidi kwa uwezo wetu wote na kufanya ushawishi, kuhamasisha, kutoa elimu, kuhakikisha mfumo huu ambao ni tunu kwa taifa letu unaendelea kuwepo baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tunajua kuna matatizo, kuna vikwazo, kuna changamoto mbalimbali katika kuhakikisha hili linafanyika, lakini hiyo ni sehemu itakayotufanya sisi kuimarika zaidi, kufikiri zaidi, tukiwa na utulivu wa ndani, utulivu wa fikra, ili kuhakikisha tunashirikiana na wadau mbalimbali na rai yetu kwa Watanzania wote, ili heshima tulionayo ambayo imekuwa ikifanya shughuli zake hapa Tanzania, tumekuwa tukiheshimiana hapa Tanzania, tumeshaingia kwenye utamaduni huo kwa takribani miaka 30 sasa. Hatutarudi nyuma na tusiruhusu nchi yetu irudi kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa. Tatu, kwamba NCCR Mageuzi itaendelea kuelimisha na kuhamasisha Watanzania umuhimu wa kuwa na katiba mpya na shirikishi yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa, ambayo ni kauli ya umma inayotokana na umma. Umma unataka ujiongoze namna gani kwa njia za aina mbalimbali, zikiweko njia za maridhiano ya kitaifa yenye misingi ya maelewano, Maendeleo, umoja na amani katika makundi yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nne, kwamba tutatumia mfumo wetu wa ndani ya chama katika kutimiza malengo yetu, huku tukiwa na unyumbufu unaoendana na mabadiliko chanya, ikiwemo kuhamasisha na kuwashawishi wananchi kujiunga na chama chetu na pia kushiriki katika kugombea nafasi mbalimbali ambazo nimeshazitaja nilipoanza kuzungumza nanyi hapa. Tano, kwamba viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali wawahamasishe na kuwatia moyo wapiga kura ili waweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao. Kupiga kura ni hatua mojawapo ya kimaendeleo yenye kuheshimu kazi kubwa iliyofanywa na waasisi wa taifa hili ya kupata haki ya jinsia zote, ya makundi yote, ili mradi wanafuata sheria, wamejiandikisha, waweze kupata haki ya kupiga kura kwa ajili ya kuwa ni sehemu ya kushiriki utu wa Mtanzania, kushiriki kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Sita, kwamba NCCR Mageuzi ipo tayari kushirikiana na chama chochote kile cha siasa hapa Tanzania kwa kuzingatia maslahi mapana ya mama Tanzania katika mchakato wote wa kushiriki uchaguzi mkuu wa 2020 kwa kuzingatia utaratibu unaokubalika kikatiba na kisheria. Tunatanguliza shukrani zetu kwenu wanahabari kuweza kutufikishia ujumbe huu kwa walengwa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. La azimio la sita, kushirikiana na chama chochote cha siasa katika mchakato mzima wa uchaguzi. Ukisoma katiba yetu na ukisoma sheria ya vyama vingi vya siasa kama ilivyofanyiwa marekebisho tarehe 29 ya mwezi Januari mwaka 2019 siku ya Jumanne kule Dodoma, utaona kwamba penda usipende, vyama vyote vya siasa vina jukumu la kushirikiana. Penda usipende, kuna kutunga kanuni, kuna kuweka taratibu za kukubaliana namna ya kushiriki kwenye uchaguzi, ili kanuni hizo ziweze zikatekelezwa na wadau wote, kusiweko na fujo. Kuna namna ya kuratibu uchaguzi, kuna namna ya kuratibu ratiba za wagombea. Kwa hivyo, penda usipende, vyama lazima vishirikiane kwa takwa la kisheria au kwa mazingira na utamaduni wa kuendesha uchaguzi. Hilo la kwanza. La pili, kuna namna gani ya vyama kushirikiana, labda kuunda alliance ili kuweza kushirikiana. Kwa mfano uchaguzi uliopita wa 2015 tulivyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, yani ile UKAWA ilikuwa ni zaidi ya katiba ya wananchi, yani zaidi ya vyama vya siasa, na Umoja wa Katiba ya Wananchi. Katiba inaleta Watanzania wote kwa pamoja, ambayo ni kauli ya umma inayotokana na umma, umma unaotaka ujiongoze vipi. Makubaliano ya namna hiyo lazima yaratibiwe kwa mujibu wa sheria iliyofanywa mabadiliko, lazima yawe ya kisheria. Lazima kuna namna ya makubaliano yenu lazima yawe kwenye mkataba, na mkataba ni makubaliano kati ya pande mbili au zaidi, na lazima uwe wa kisheria, unaokubalika na unaotekelezeka. Nikiri kwamba kwenye uchaguzi uliopita 2015 hatukuwa na mkataba wa kisheria kwamba mnakubaliana lipi hili, labda mathalan ukishiriki kwenye uchaguzi yako mambo mbalimbali, baada ya uchaguzi mtashirikiana vipi? Sasa ndio maana tumesema, tumetumia neno sheria hapa, inasemaje?
Mkataba unasemaje? Na nikatumetumia lengo la 17 kwa makusudi kabisa, kwa sababu ni ushirikiano wenye maslahi ya pande zote. Huwezi ukawa ushirikiano wa upande mmoja tu, lazima ushirika unakuwa wa pande zote. Sasa msipokuwa na mkataba unaokubalika, kwa mfano kwenye ushirikiano tunaweza tukaomba wenzetu kwamba sio dhambi, na tunaamini itakuwa hivyo, kuwaomba kwa kuwa tuliwaunga mkono vyama vingine, tuliwaunga mkono uchaguzi uliopita kwenye nafasi ya urais Zanzibar, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano, basi tuwaombe na wao wakati watunge mkono sisi. Ni mambo ya kukubaliana, ni mambo ya mazungumzo, na mkishazungumza mkikubaliana, kwa hivyo ziko zile wanasema terms of reference, yani mnaenda kwa hili labda kwenye jimbo hili mfanye hivi, kwenye jimbo hili mfanye. Na kwa sasa lazima usajiliwe kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, ili baada ya uchaguzi muweze mkatekeleza yale mliyokubaliana. Kwa hivyo kwa msingi huo sisi NCCR Mageuzi na tumelijadili kwa mapana tu sana kwamba tutakavyoenda kwenye meza, yoyote anataka tushirikiane, basi kuna yale ya msingi ya ndani ambayo tukishayazungumza kwa ndani, au labda tuseme kwa lugha, nakumbuka mwaka 1989 nilipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuja kiongozi wa Sudan ya Kusini John Garang, akasema you fight while you talk and you talk while you fight. Kwa hivyo tutazingatia hekima hiyo pia na kuona taratibu nyingine zote, mila zetu, tamaduni zetu, udugu wetu, kuona namna gani tutashirikiana, na sio lazima wale tu tuliokuwa kwenye ushirikiano wa 2015 wanaweza wakajitokeza wengine zaidi au wakapungua kwa maslahi endelevu, kwa sababu kwa mfano tulipoasisi mageuzi mwaka 91 tarehe 11 na 12 ya mwezi ule wa sita, siku ya Jumanne na Jumatano, NCCR kama National Committee for Constitutional Reform, yani Balozi Christopher Kasanga Tumbo alivyopendekeza neno hili National Committee for Constitutional Reform, yani kamati ya taifa ya mabadiliko ya katiba kwa upande wa bara, na upande wa Zanzibar wakina Mzee Mlowo walikuweko, tukaanzisha kamati huru ya mabadiliko Zanzibar, na tukasoma pale siku ile salamu za Maalim Seif Sharif Hamad tulizoenda kuzipokea kutoka bandarini, alivyokuwa yeye alikuwa Central Prison, akatuandikia salamu, tulizipokea siku kama 4 hivi kabla ya mkutano ule, ilikuwa siku ya Ijumaa nakumbuka, bandarini tarehe 7 ya mwezi wa sita, siku ya Ijumaa 1991. Zile salamu zake, japo NCCR tulikuwa na jumuiko la wote wa Tanzania wote, lakini baada ya pale watu wakaanza kuunda vyama vyao. Ndio katokea UMD, katokea Kafu, ikatokea huku, lakini tulikuwa na jumuiko la pamoja, ushirika wa pamoja, lakini kuwa na mawazo mbadala ni haki ya watu kimsingi. Kwa hivyo na ushirika ambao tuna uhitaji wa sasa, ushirikiano wa sasa ni wenye maslahi kwa wote, au kwa lugha nyingine wanazungumza wanasema win-win situation. Uweze ukawa labda unaingia kwenye ushirikiano basi ukawa labda wewe ni msindikizaji tu. Hapana, lazima uingie kwenye ushirikiano ambao na wewe una maslahi ambayo ndani ya chama chako, ndani ya umma na kwa ajili ya kustawisha taifa la Tanzania. Ni kama hiyo mfano niliyotoa kwamba kama labda jana tulikuunga mkono wewe, basi tuunge sisi. Lakini mnazungumza sema oh, hapana, hapa tutafanya hivi, hapa tutafanya hivi. Mazungumzo ya namna hiyo ya tutayafanya, na nyingine tutatumia sayansi ya kawaida tu, kwa sababu to every action there is an equal and opposite reaction. Katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume. Kuna ndugu yangu kutoka Mtwara aliuliza swali pale kwamba je, mnasema ushirikiano na chama chochote? Je, mkishirikiana, mkiambiwa mshirikiane na Chama cha Mapinduzi, mtafanyaje? Nilipoanza kujibu maswali hapa, ili swali hapa la kwanza la ndugu yangu Sylvester kwamba kwa mfano mgombea mnaweka ratiba ya kampeni za mgombea urais, ni matakwa ya kiutaratibu ya kikanuni, inabidi mkae vyama vyote.
Huwezi ukasema kwamba natoka kwenye meza kwa sababu kuna CCM alafu mimi ni NCCR siwezi nikakaa nao. Hapana, nitaka. Mnaenda kwenye wabunge, hapa pana mbunge wa CCM, kuna mbunge wa Chadema, kuna mbunge wa NCCR Mageuzi, mnakaa meza moja. Ndio sababu nasema hili tako pende au usipende, lazima uwepo kwenye mazungumzo. Lazima uwepo kwenye kuweka taratibu. Kwa hivyo hivi sio dhambi kwa watu wote kukaa pamoja, na ni utaratibu wa kisheria, ni utaratibu wa kikanuni. Yaani tujenge utamaduni wa kutoka nje ya box. Na tulizungumza tena juzi kwamba upinzani wa kisiasa sio uadui. Upinzani tunajenga hoja. Upinzani ni ushirikiano, ni ushirika, yani vyama mbadala ni ushirika ndani ya jamii kwa ajili ya kuibua hoja na mawazo ambayo ni chanya kwa maendeleo endelevu ya wote. Kwa hivyo tusianze kuangalia, tutoke nje ya vyama zaidi, tuangalie maslahi mapana ya Tanzania, ya taifa. Hiyo ni tunaamini sana ndani ya NCCR Mageuzi. Tukifanya jambo, tukitoa wazo likawa chanya na kwa maslahi kwa wote. NCCR Mageuzi tulisimamia hoja ya elimu mpaka na rais wakati wa awamu ya 4 wakaja ibuka mpaka tukaandika sera mpya, tukabadilisha, tukaingia kwenye mfumo, tukarudi kwenye KK3 elimu msingi. Serikali ya awamu ya 5 ikaja ikajaribu kuendeleza pale na sisi tukaendelea kusimamia, japo lilitoka NCCR Mageuzi. Hatuwezi kuendelea kung'ang'ana sema hii ni hoja yetu ya elimu, tusubiri mpaka tuingie madarakani. Hapana, tumeitoa NCCR Mageuzi, tumeisimamia sisi NCCR Mageuzi na tunaelewa vizuri NCCR Mageuzi. Wengine wanajitahidi kutekeleza, lakini tungeamini tukitoa madaraka ya dola, kwa kuwa lile wazo concept tunayo, ile hisia tunayo, kunuia tunayo, na ile nguvu inayotoka kwenye moyo wa mwanadamu kama sayansi inavyotuambia electromagnetic force, tungelitekeleza ilivyo bora zaidi. Kwa sababu kwa mfano sisi kwenye elimu leo hii Tanzania yetu, kwenye shule za sekondari na za msingi, shule kwenye mfumo rasmi wa elimu, zaidi ya 60% kuna upungufu wa vyoo. Na vyoo na choo ni jambo la msingi, ni haki ya msingi ya binadamu. Ni haki ya msingi ya binadamu. Tunazungumzia mambo ya artificial intelligence wakati Tanzania hatuna vyoo vya kutosha. Kwa hivyo ziko hoja nyingi za msingi za kujadili na namna bora, na ukishalijadili likachukuliwa na umma, ni mali ya umma. Hivi vyombo ni mali ya umma na sio taasisi za mtu binafsi ya kusema chama changu, chama chetu, nchi yetu, serikali yetu na au habari sio chombo chako cha habari, leo upo kesho haupo. Cha habari ni taasisi zetu. Na swali baada ya kujibu hivyo, kulikuwa na swali jingine la tatu lilikuwa linasemaje? Kuhusu tume. Tume tumelizungumza sana. Unajua binadamu alivyoumbwa, una haki ya kuwa na mawazo tofauti na mwenzako. Kitaaluma, nikiingia kwenye taaluma, mimi nimesomea masuala haya ya majanga majanga haya. Kuna kitu kinachoitwa ukishafanya, kwa mfano mjadala ulioko kwenye jamii sasa, na au umefanyika kwenye jamii kwa zaidi ya miaka 30, lazima kutenganisha ubora na ukubwa. You make classification. Baada ya hapo unatafuta unatafuta utalitatuaje au unatafutaje kinga yake, mitigation measures zake. Na wakati wote lazima kuwa proactive. Yaani kwa nini tulivyomaliza uchaguzi uliopita na tumezungumza, ili ni hitajio la msingi la uhai wa taifa. Mnakuwa proactive, mnasema maandalizi ya uchaguzi, tumemaliza uchaguzi huu, matatizo yametokea, hebu tuanze maandalizi ya uchaguzi mwingine tukiwa na fikra za utulivu na swala la trust, kuaminiana. Leo hii kwa kiasi kikubwa haya makundi na hasa ya kisiasa ya kuaminiana ni shida kweli. Trust ni shida, haipo. Huyu unasikia anajibu hivi, huyu atakwambia katiba inasema hivi, huyu mwingine atakwambia hapana, mimi ni anasema sasa unazungumzia maslahi yako au unazungumzia maslahi ya Watanzania ukiyatoa ndani ya kile chumba cha mazungumzo. Kwa sababu kila mtu anasema yangu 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 yangu. Huyu anasema mimi msimamo wangu ni huu. Kuna huyu anasema msimamo wangu ni huu. Huyu sasa kuna pressure inaingia kwenye uchaguzi. Hapana, mimi nikifanya hivi itakuwa hivi. Mimi nikifanya hivi inakuwa hivi. Nani anaumia? Watanzania wanaumia. Watanzania wanaumia. Kwa hivyo badala ya kusubiri kuwa reactive, na ndio imekuwa utamaduni wetu, tunakuwa watu wa matukio matukio tu. Tunasubiri tatizo litokee, labda tuende kwenye uchaguzi, watu wagombane, wafanye nini, ndio mkae kwenye meza mazungumzo. Kwa Afrika tumelogwa, tumefanya vitu gani vya ajabu hivi? Na Mzee Mkapa aliwahi kusema kwamba kwenye kile kitabu chake My life my purpose, kwamba ningelipenda kuona tume huru za uchaguzi hasa Afrika, ambayo uchaguzi unakuwa ni sehemu ya kumwaga damu, uchaguzi unakuwa ni sehemu ya vurugu, uchaguzi unakuwa ni sehemu ya kurudisha watu nyuma, uchaguzi unakuwa ni sehemu ya fitina, majungu na vurugu za kila aina. Kwa nini tusikubaliane mambo ya msingi? Kwa nini Mwalimu alisema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja? Yaani Afrika tuna matatizo gani kwenye mambo haya? Sasa kwenye wakati huu, kwa mfano sisi NCCR Mageuzi, rai yetu toka sakafu ya moyo wangu, na mimi nikiwa msemaji mkuu wa chama, tukubaliane, tuna meza ya maridhiano, tuzungumze. Ni rai yangu kwa walioko madarakani, ni rai yangu kwa chama kilichoko madarakani, ni rai yangu kwa vyama vyote. Wanasema penye wazee hapaharibiki neno, penye mazungumzo hapaharibiki neno. Ndio imekuwa ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Mpaka Mwalimu Nyerere anafariki alikuwa na msuluhishi wa Burundi, ndio imekuwa ndio kituo cha Tanzania cha kuwa na usuluhishi. Mzee Mandela amefariki akiwa msuluhishi wa Burundi huko. Afrika, Tanzania imekuwa ni kitovu cha ukombozi wa kusini mwa Afrika, kitovu cha upatanisho, kitovu cha maridhiano. Vurugu ilivyotokea Kenya 2007, Tanzania wakina Mzee Mkapa walikwenda huko kwenda kutafuta maridhiano huko, na Mheshimiwa Kikwete akiwa waziri wa mambo ya nchi za namna gani akiwa rais wa jamhuri wakati ule, namna gani walileta suluhisho kule Kenya. Sasa tusiangalie kwa jirani tu, kwenye nchi ya maziwa makuu Tanzania tunayo nafasi kubwa sana. Kwa hivyo haya mambo madogo madogo haya tuyamalize, tusisubiri mpaka lilipuke, tuwe reactive badala ya kuwa proactive. Na hii ni taaluma kabisa. Kwa hivyo mimi nitoe rai kwa sababu na mimi wanapenda sana mambo ya maridhiano ya maelewano. Nikitoa sasa msimamo wangu hapa, inakuwa sasa na mimi nimekuwa ni sehemu ya migogoro ndani ya jamii. Na ukiwa sehemu ya migogoro mkubwa ndani ya jamii, trust inakosekana. Nasema wewe umeshaweka msimamo wako. Wewe umeshaweka msimamo wako. Wewe umeshaweka msimamo wako. Sasa nani amfunge paka kengele? Rai yetu sisi NCCR Mageuzi tunaamini hili linawezekana endapo tutaweka maslahi mapana ya mama Tanzania mbele kuliko ubinafsi wetu wa kwamba mimi ni bora kuliko mwingine. Swali jingine labda la moja au mawili ya mwisho. Sawa, ili nijibu hivi. Ile la kwanza kwamba sijajibu swali la A. Ndio maana wewe unaitwa Hawa, mimi naitwa James. Fikra zako na za kwangu ni tofauti. Mimi naweza nikamwambia ndio uwezo wangu wa kujibu hivyo. Wewe unasema sijalijibu, sasa siwezi nikaa kwenye akili yako nikajibu kwenye fikra kama unavyotaka wewe. Ndio maana anasema katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume. Au hisia yako, kunuia kwako, jibu unalolitaka wewe. Basi nitakupa nafasi hapa uniambie unataka ujibu hivi na hivi na hivi. Labda ningekuwa ni clarity zaidi ya kuongezea kwamba katika hili unahitaji kushirikiana na CCM. Nimejibu juu juu. Nimesema ziko taratibu nyingine, penda usipende, kwa mujibu wa sheria lazima, whether you like it or not. La, na mimi kwani nipige ramli? Mimi mganga wa kienyeji. Sisi ni tunazungumzia maslahi mapana ya Tanzania na tunazungumzia vyama vyote, tunazungumzia utu wa Watanzania. Na ndio maana nimesema kwa mfano, uwezi ukazungumzia tume huru, uwezi tunayozungumzia, hatutazungumzia masuala ya kanuni, huwezi ukazungumzia masuala ya labda ya umoja wa kitaifa. Nitakutoa mfano, nitoe mfano tu kwamba mwaka 2015 kulikuwa na baadhi ya vyama vinashutumu sana chama cha wananchi CUF kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Na serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar ni kwa mujibu wa sheria, ni katiba. Na ukitaka kuiondoa ile serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar lazima uende kwenye referendum, kura za maoni. Na ndio maana unaona walipokosa 5% chama chochote walivyoingia kwenye uchaguzi ule uliopita ule wa marudio, hakuna makamu wa kwanza wa Zanzibar, japo iko kwenye katiba. Yule anayepata zaidi ya 5% ya kura, alipata kura nyingi ndio anakuwa makamu wa kwanza. Kuna makamu wa pili. Lakini ule 2010, 2015 chama cha CUF kilikuwa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Na serikali ile ilikuwa ni ya CCM na CUF.
Tulipoanza ushirikiano bara 2014 au ushirikiano wa Jamhuri ya Muungano, NCCR Mageuzi, Chadema, NLD, tukashirikiana na CUF. Wakati CUF iko kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa wa Zanzibar ikishirikiana na CCM. Kwa hivyo nakumbuka Mwalimu Mwaiseje Polisia aliwahi kutufundisha kwamba siasa haina formula. Sio kama unapika chai. Unajua formula, kuna majani hapo, kuna sukari hapo, utafanya hivi alafu unakunywa. Haina formula. Ndio sababu unaweza kukuta wakati ule CUF ilivyoingia kwenye serikali ya Umoja wa Kitaifa ilikuwa inashutumiwa sana. Lakini hivyo kufika 2014 tumeenda kwenye bunge la katiba, tumekaa na CUF, tumezungumza kwa maslahi. Maalim Seif anatoka Zanzibar kule, makamu wa rais, na analindwa na dola hiyo hiyo. Tumeshiriki naye katika masuala ya Ukawa. Kwa hivyo hili halina, sio one to one function katika unyumbufu au mnyumbuliko katika siasa. Na vya wako wengi tu, hata sio kwa Tanzania. Nenda kwenye CDU ya Ujerumani na Social Democratic Party ya Ujerumani. Nenda Netherlands. Netherlands mwaka 2002 walishindwa kuunda serikali kama sijakosea zaidi ya miezi 6. Nilikwenda kule. Kwa nini? Na hii niombe, nimekumbuka hiyo, watu wachunge sana ndimi zao. Mgombea mmoja alimwambia mgombea mwingine, "Wewe ni mwongo." Walipomaliza uchaguzi, hakuna chama chenye zaidi ya asilimia 50 ya kuunda serikali. Kwa hivyo lazima vyama vishirikiane. Na kwa kuwa lazima vyama vishirikiane, sasa wafanyeje? Sasa huyu anaenda kumuomba yule ambaye alimwambia ni mwongo ndio mwenye viti vingi waweze kushirikiana. Yule ambaye anatakiwa shirikiana akamwambia, "Ulishasema mimi ni mwongo, you don't trust me. Mimi nitashirikianaje na wewe?" Ili hilo tu la kumuita mwenzako mwongo, level yao walishindwa kuunda serikali miezi 6. Kwa hivyo kwa msingi ninaosema hapa, tutoke, tuwe na maslahi mapana, tufikiri, let us think big, let us think globally and have a local solution katika mazingira yetu ya Kitanzania haya. Kwa hivyo kwamba hapa pameenda hivi au pameruka hivi au pamefanya hivi, inategemea tu ni kikwazo cha namna gani au ni fikra ya namna. Au la mwisho hilo. La mwisho. Nashukuru sana. Tunafanya nini? Tupige magoti, tuombe chonde chonde, tuzungumze. Tanzania sio mali ya chama cha siasa. Tanzania ni mali ya wote. Yako mazingira ambayo sio rafiki ya kufanya siasa. Ni kweli kabisa. Mazingira ambayo na mengine ni katiba. Haki ya kujumuika. Haki ya kujumuika pamoja, haki ya kuwa na fikra tofauti. Mwaka 1958 Mwalimu Nyerere alipoenda kuomba uhuru wa Tanganyika, aliwaambia wakoloni kwamba kama mtakubali kutupa uhuru tutawashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Na alikuwa anaomba uhuru wa namna gani? Uhuru wa kauli. Wakati anasema uhuru wa kauli. Ili neno aliniambia Mwalimu Nyerere kabla hajafariki, tukiwa na mwanae Makongoro. Alienda kuomba uhuru wa kauli. Uhuru wa watu kusema, kujumuika. Uhuru wa kuwa na mawazo mbadala. Na ujue tunaenda nyumbani kwa Mwalimu Sasani, yeye anaamini kwenye CCM, mwanae Makongoro tulikuwa naye NCCR Mageuzi, mbunge wa Arusha mjini. Fika naambia mheshimiwa mbunge karibu sana, na anamsikiliza baba yake mwalimu. Sasa wakati huo mwalimu akasema swala la sisi, akianzia nyumbani mambo mengi, na ndio sababu napenda kunukuu sana misemo yake mingi. Mazungumzo, na wakati alikuwa anafanya usuluhishi Burundi. Kiburi, jeuri, mtu anajiona kwamba mimi ni bora zaidi kuliko mwingine. Alafu na nimeshalijibu hapa hapa indirect tu kwamba mnasubiri mpaka tukio linatokea ndio mnakubali kufanya mazungumzo. Kama kuna walioshiriki au kwenda kuangalia hata ile 2001 yaliyokuwa yametokea kule Pemba, sio mambo ya kukumbukia.
Nakumbuka ni sio nakumbuka, nimeshiriki kwenye kuleta usuluhisho za Kenya kwenye fujo zilizotokea 2007 na 2012. Tukaenda huko Mombasa, tukaenda Mombasa, nikaenda wapi huko Thika, nikaenda North Kitui, nikaenda kule Mwingi, tukaenda ku Garissa, tukaenda Nakuru, tukaenda Naivasha, na tukawa tunatumia nani TV K24 na Radio Chemchem, tukiwa na huyu Justin Muturi, huyu spika wa bunge la Kenya wa sasa, kuhamasisha kwamba yale yaliyokuwa yametokea huko nyuma yasitokee tena, na atakayeshinda Kenya sio Raila wala sio Uhuru, itakayoshinda ni amani ya Wakenya. Na kwenye statement yetu hapa tumeandika kitu cha maelewano, maendeleo, umoja na amani. Tulihubiri sana, na ndio sababu wakati Uhuru mara ya kwanza tunaenda kumwapisha baada ya kushinda mahakamani 2013 mwezi wa 4 tarehe 9, nilishiriki kwenye kumwapisha Uhuru kule Kenya. Tulienda na Rais Jakaya Kikwete. Wakati huo tulitumia nafasi yetu sisi wa Tanzania kuhakikisha Kenya inakuwa, kwa sababu ni sehemu ya Afrika Mashariki, ni sehemu ya Afrika, ni sehemu ya kuhakikisha ukanda wetu wa Afrika huu unakuwa ni imara. Amani ya Kenya ni amani ya Watanzania, amani ya Kenya ni amani ya Waganda, amani ya Kenya ni amani ya Afrika yote. Na kadhalika hali amani ya Tanzania ni amani ya Afrika yote, ni amani ya dunia pia. Kwa hiyo ni rai yangu, na bahati nzuri mimi kwa sasa ni mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania. Tulishawahi kuzungumza, tulishatoa rai na natoa tena rai kwa mara nyingine. Sio kwamba natoa rai kwamba siwezi tukafanya vinginevyo, lakini nakumbuka mwaka 2005 tulivyokuwa kule DRC na marehemu Dr. Mvungi, fujo zikatokea tukiwa Grand Hotel pale Kinshasa. Ilibidi tuvuke mto Kongo kwa kutumia mashua. Yaani wanasiasa na wengine waseme tu, lakini likitokea la kutokea ndio utaona utamu wake. Fevri Hotel ghorofa ya 6 2005 hiyo, vurugu zikatokea Togo. Tulitoroshwa saa 10 alfajiri kupitia barabara ambazo hata hujui unapitia wapi. Tukatokea Cotonou, Benin. Tunakimbilia kwenye ndege kama daladala, tukakimbilia Congo Brazzaville, tukatoka Brazzaville tukaenda mpaka Gaboni, toka Gaboni tukaenda Johannesburg, from Johannesburg ndo tukarudi nyumbani. Kwa hivyo tunapozungumza na tunaposisitiza itikadi yetu ya utu, tunapozungumza tunamrejea Mwalimu na taifa lake lililosifika duniani kote kwamba binadamu wote ni ndugu zangu. Sio dhambi hata sisi wa Tanzania tukajifunza kwa wenzetu wa Kenya. Sasa hivi Raila Odinga na Uhuru wamekaeje meza moja wakazungumza, wakacha tofauti zao. Na dola, marehemu Dr. Mvungi, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, alitufundisha, anasema dola inaundwa na watu wawili. Dola, rejea Montevideo Convention ya tarehe ngapi? 26 mwezi wa 12 siku ya Jumanne mwaka 1933. Tabia kune za dola. Na sasa unapounda dola, nitakutoa mfano ulio rahisi kuliko yote. Zanzibar kila uchaguzi ilikuwa ni machafuko 95, 2000, 2005. Wakasema wamechoka. Walioamua sasa Zanzibar ikubaliane waje kwenye umoja wa kitaifa ni watu wawili tu wamejifungia ndani. Amani Abeid Karume na Seif Sharif Hamad. Zanzibar ikabaki kwa imani. 2010 hakuna machafuko yote yaliyotokea Zanzibar. Na ndio ilivyo duniani. Someni sheria ya namna ya kuunda madola, huwa ni mazungumzo. Watu wawili tu wamekaa wakaunda dola. Rejea historia ya Tanzania ya muungano wa Tanzania. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Julius alikaa na Mzee Karume siku ya Jumatano tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 64 kuzungumzia muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na yale makando makando, ukisharuhusu wapambe wengi inakuwa ni shida. Wakakubaliana. Baada ya siku moja tu ya Alhamisi tarehe 24, Spika Msekwa wakati huo akiwa katibu wa bunge akaambiwa aitishe bunge la Tanganyika. Akaitisha bunge tarehe 25, akazungumza ndani ya bunge hapa Karimjee. Kesho yake tarehe 26 muungano wa Tanganyika na Zanzibar. 4 days. Ndio dola inavyoundwa. Kwa hiyo Tujifunze, ziko best practice duniani, lakini hata hapa nyumbani Tanzania tunayo mifano ya kurejea. Muungano wetu ulitokana vipi? Ama serikali ya Umoja wa Kitaifa wa Zanzibar ilitokana vipi? Badala ya kusubiri labda watu wavurugane ndio tuzungumze. Na sisi NCCR Mageuzi, kwa kuwa tuliweza kushawishi hata kabla ya tume ya Nyalali, licha ya kuburuzwa kwingi. Nilishawahi kusema tena, mimi ni mhanga, nilifukuzwa chuo nikiwa mwaka wa 4. Nimebakiza miezi miwili na nusu nimalize degree yangu, lakini bado ninajua athari za matatizo. Sitaki kuwa ni sehemu, au sisi NCCR Mageuzi hatutaki kuwa ni sehemu ya machafuko. Tunazungumza maslahi mapana, tunazungumza utulivu wetu, tunazungumzia NCCR Mageuzi, tunazungumzia vyama vingine na wasiokuwa na vyama, kwa maslahi ya wote na sio maslahi ya wachache, maslahi ya wote. Ndio maana tunakuja na neno mua. Unajua mua ni mtamu, unavyoutafuna mua, double M U A, mua ni mtamu, lakini mua maana yake ni maelewano, maendeleo, umoja na amani. Na sisi tunaamini pamoja tutashinda, tukizingatia misingi ya utu. Na umesema mambo mengine mmekuwa unazungumza siku nyingi, tunakusikiliza na nini. Na basi nimalizie kwa kusema ndio maana unaenda msikitini na kanisani kila siku unarudia sala ile ile. Asante sana kwa kunisikiliza.